Karibuni katika kipindi Hapa na Pale.
Kama tumevyowafahamisheni kuwa kipindi ni Hapa na Pale, mtangazaji wako kwa siku hii ya leo kwa mara nyingine ni mimi Niyonzima Omari Papa Fololo. Na kukaribisha katika kipindi hiki ili uweze kuwa nasi mwanzo hadi tamati ili uyapate mengi mazuri tuliokuandalia kwa siku hii ya leo. Kwanza tunajielekeza moja kwa moja nchini Tanzania. Rais Magufuli kama mnavyoona kwenye runinga hapo anapewa utawala kwa mara nyingine awamu ya pili kwa miaka 5 ambapo atafikisha hadi 2025. Na vile vile tukibaki Tanzania, Zari kama mnavyoona kwa muda mrefu na star mwimbaji katika Afrika Mashariki na Afrika na dunia nzima, Bwana Diamond ameenda kumlaki katika uwanja wa ndege bila shaka, na pia mkishuhudia video tofauti za Bwana Diamond akiwa na wanawe pamoja na Zari. Inasemekana pia wamerudi kulala kitanda kimoja. Anakuambia kwamba ameonja asali na kuichoka. Huyo si mkweli, hawezi kujua ladha ya asali. Na tukijielekeza katika nchi jirani ya Burundi, rais wa Burundi alikuwa katika nchi ya Guinea kwa siku 5 mfululizo, hasa kuunga mawasiliano mazuri na nchi hiyo baada ya Burundi kuwekewa mbinyu wa kimataifa kwamba haiwezi ikaendelea kuweza kutoka nje na kurudi, hasa kwa upande wa usalama. Lakini asilimia 80 sasa hivi Burundi imeonekana kuwa na usalama na hapo maendeleo kuweza kujongea mbele katika nchi hiyo. Nikirudia Canada, jirani yetu Marekani, hapa tayari ushindi na utawala umehamia kwa Democrat, ambapo rais mteule ameweza kuonekana dhidi ya Bwana Trump. Na kabla sijakuchosha, nataka nijielekeze kwa DJ atupe burudani ya muziki, ambapo bila shaka na leo pia nitakutajia mtu gani ambaye tuko naye katika meza mduara, ambaye ni star, ni kijana mdogo lakini ana mambo makubwa. Huyu utakuja kumuona baada ya muda si mrefu, lakini siwezi kukupeleka mbali Afrika wala pengine popo na kuleta hapa Canada. Tunamkuta Orza Boy katika wimbo wake My Tattoo. Chukua.
Nifai boya au nizame, moja kwa moja sionekane, kina kirefu nisijali. Cause mimi ni mwanadamu sijadundushwa. Daily.
DJ B2K0 on the mix.
Una ngozi ya kambale, figa msumale, yeah. Nywele za Wasomali. Mami usiponikubali utanikondesha. Yeah.
Oh, na, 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 na. I wanna give it up tonight. Oh, na, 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 na. I wanna give it up tonight. Oh, na, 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 na. I wanna give it up tonight. Oh, na, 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 na. I wanna give it up tonight. You're my tattoo girl. Tattoo girl. You're my tattoo girl. Tattoo girl.
Yeah, it's DJ B2K0 on the mix.
Na baada ya kupata burudani kutoka kwake DJ Zero wa B2K, la kuongezea kabla sijaonyesheni mgeni nilionaye, napenda tu niwataarifu watu mliopo mbali na kwetu huku Canada ni kwamba coronavirus kwa sasa hivi imezidi kiwango, pia kutokana na baridi inayoanza, kwa sababu siku zijazo tutaingia kwenye uporomoko wa barafu, na hivi sasa inaonekana kuwa serikali imerudi pia kuongezea msaada kwa wale ambao hawajisikii kwenda kazini wakiwa na hofu corona hadi $2,000 kwa mwezi mzima. Hii ni taarifa tu ya hapa ambayo ninayokufahamisha wewe ambaye ulikuwa hujui. Lakini kabla kufika tena kwa mambo mengine ambayo ningekufahamisha zaidi, hebu kwanza nimkaribishe mgeni tulionaye aweze kujitambulisha jina lake, maana mgeni tulionaye sasa hivi ni kijana chipkizi. Nadhani utakuwa unamfahamu, na kama ulikuwa umfahamu atajieleza kwa kirefu jina lake, anaitwa nani.
Kwa jina maarufu naitwa Janvier the most expensive.
Kama mnavyojua mambo ya vijana na kuonyesha pisi zilizokamatana, maana kwamba anahitaji amani ya ukweli iliyokuwa imefunga sehemu moja. Lakini hapa tunahitaji kukujua Janvier, wewe unatokea nchi gani, ni mwenye asili ya wapi?
Mimi natokea Burundi, nimezalikiwa Bujumbura. Ya asili yangu mimi ni Mkongomani kabisa 100%.
Ya, kama tayari tumesikia hivyo, wewe ni ndugu wa Afrika Mashariki, lakini vile vile tungependa tujue katika maisha yako unajishughulisha na nini?
Hapa Canada mimi natumika cuisine ya magari BMW hapo Montreal kabisa. Yanatumika pale.
Nimeona pia hata gari unaloendesha ni BW. Sijui kama ni gari lako lile au umeazimwa.
Ya ile ni gari langu.
Umri wako wa miaka ni miaka mingapi?
Mi 20 kabisa.
Miaka 20. Unadhani ungekuwa Afrika ungekuwa na uwezo wa kutembelea gari kama lile?
Me sizani kabisa, sizani.
Kwa maana hiyo tuseme maisha ya Kanada umeonaje?
Ni mazuri sana. Mimi ukiniuliza maisha ya hapa ni paradiso kabisa.
Maisha mazuri eh? Mhm.
Yeah.
Unakula unachokitaka, unavaa vizuri.
Chochote ni nguvu yako tu, kila kitu utapata.
Eh.
Simple.
Lakini kuna watu wanasema kwamba kazi za hapa Kanada zinachosha. Sijui wewe unaonaje?
Hapo siwezi kataa. Sasa ile inatokana na mtu gisi anaishi hapo.
Mm. Mm. Ndio.
Wewe ukiishi yale maisha ya kuikaa hawezi pata kitu hapo.
Mhm.
Hapa ni kutumika. Hapo nakula kwa jasho yako.
Lakini na maandishi yamesema asiyefanya kazi na asile.
Ndio hivyo sasa.
Popote mtu alipo anabidi afanye kazi.
Yeah.
Lakini nadhani kipato cha Kanada ni kikubwa kuliko
Tumika na no sana sana, ni kikubwa sana.
Unakadiria mtu anayefanya kazi kwa siku anaweza kupata kama dola ngapi kwa siku?
Mie kwa siku napata kama hivyo dola 200 300 kwa siku tu.
Yeah. Utakuja kujichonganisha na wengine waseme kwamba unapata kipato kikubwa wapunguzie.
No, hakuna, ni nguvu zangu tu.
Lakini katika kipato unachokipata, je, ulishafikiria kufanya nini kama kuwasaidia watu?
Nashukuru kuniuliza hiyo swali.
Naam.
Kuna projet niko naanza Bujumbura kwetu kule Burundi.
Mhm. Ndio.
Ni projet kuhusu wasanii wenye hawajiwezi. Unajua Burundi tuna vipaji, lakini sasa ule uwezo wa kwenda ku studio hatuna.
Mm. Naam.
Sasa mimi nimejitolea na watu wangu watatu kuanzisha hiyo projet, kuwasaidia kwa kila kitu cha wanataka, audio, video, sisi tunagharamia kila kitu.
Mm. Mhm. Mm. Hebu tuweke wazi, mnawasaidia kwa minajili ya kutaka waweze kuendelea katika fani yao, ndio. Sasa mnawasaidia kuwalipia studio au kuwafungulia studio?
Kuwalipia.
Kuwalipia studio.
Ndio vile tunaanza hivi, ni kuwalipia kila kitu.
Aha. Mm.
Wanatoa mais avant tutumike mimi na wewe, ifo nisikie kazi zako, nisikie kuna kipaji.
Mm. Ah.
Ifo kwa unitumie kazi zako nizisikie.
Mhm.
Nikishaona mtu ana kipaji vraiment nafanya naye kazi.
Mm.
Simple.
Unadhani unapofanya vile kuna kitu chochote unachokipata kama maslahi kwa kutoka kwa wao ambao unawasaidia?
No, nadhani mi nafanya kwa upendo tu. Kwa upendo najitolea kuwasaidia wenye hawajiwezi, ni upendo tu.
Mm. Ndio. Ah, kwa upendo tu. Sasa unashirikiana na akina nani?
Naweza kusema ni wakubwa zangu wawili, mmoja anaitwa Kiss from Canada na mwingine anaitwa S Super from Canada.
Mhm. Ndio. Aha, basi tuwatakie jambo hilo la maana sana kwa sababu ni mfano wa kuigwa huo.
Tunafanya nao kazi kabisa. Yeah.
Kuona bado mngali vijana wadogo alafu mnafikiria kwa kuwasaidia wenzenu mlioacha kwenye maisha ya msoto.
Ni upendo tu, ni upendo kabisa.
Ya, sasa upande mwingine mnadhani mkivuka hiyo daraja kwa kulipia studio, kwa lipia studio ya video audio, je, mjawa na fikra labda muweze kuwafungulia hata studio ambayo inafanya audio na video?
Nadhani hivyo itakuja baadaye.
Mhm.
Tukishaona kazi wanafanya, matunda tukishaona ndo tutaingia kwa hiyo etape.
Mhm.
Imekuwa hivyo hatujafika kule.
Vijana wenzako hapa naona wakiwa wanakutazama, wanahitaji waweze kupata namba zako, wanahitaji waweze na wenyewe pia kusaidiwa waweze kukuza vipaji vyao, maana wana vipaji watu wengi, lakini kama unavyosema inakuwa ngumu kwa kupata uwezo wa kulipia studio audio au video. Unawafahamishaje namna gisi wanaweza kupata mawasiliano na wewe na waweze kutuma kazi zao uweze kusikiliza, au kwa kutumia WhatsApp kwa sauti ya kuimba ile, na uwe convaincre kwa kuweza kuwasaidia watu hao, unawafahamishaje?
Namba zangu apres kipindi nitaziweka hapo chini utaziona, na réseaux sociaux zangu zote nitaziweka pa Instagram, Facebook, utanitafuta niko pale. The most expensive from Canada.
Kwa maana hapa tunavyoona maandishi yanavyopita Canada Station TV online, kwa hii namba ambayo inajiongea sasa hivi hapa ndio namba ambayo wanaweza kuwasiliana kupitia kwa Bwana Thomas Sankara.
Yeah, mia kwa mia watanipata kabisa.
Wakimpata huyu wamekupata wewe.
Yeah.
Basi vizuri, kama mmevyosikiliza vijana, mmevyosikiliza watu wazima, mmesikiliza wale ambao mna vipaji, mmeshindwa kuvijiongeza mbele vipaji vyenu. Kwa hiyo mnaweza mkawasiliana nasi katika televisheni yetu hii ili muweze kupata mwamko wa maendeleo. Kama mnavyojua, tumeanzisha kituo hiki cha televisheni minajili ya kuweza kukuza vipaji tofauti na vile vile kuweza kuwaendeleza wasanii wa Kanada, wa Afrika, popote pale duniani. Mnaweza mkawasiliana nasi pia kwa namba hiyo ambayo mmeiona ya mkurugenzi wa Station Canada TV ili uweze kujibiwa swali lako. Najielekeza pia kwako kwa mara nyingine kwa kukuuliza swali mzuri ambalo limeulizwa na watu wengi kwa kupitia mtandao wa Instagram na Facebook. Wanasema kwamba wewe wamesha kuona sana katika dansa, unacheza kwenye harusi, pia unacheza kwa watu wenye sherehe tofauti. Hebu tupe taratibu zako wanaohitaji kukuona ili waweze kuarifu katika sherehe tofauti kama za harusi na za kuzaliwa na zinginezo kadhalika, wanaweza wakakupataje au na masharti yako yakoje?
Ya, gisi umesema hiyo ni kweli, mimi na dance na sherehe tofauti, harusi nini, na dance kabisa.
Ndio.
Na ukinitaka gisi nishawaambia nimero zangu zitapita hapo. Uko na besoin na mimi tutaongea na masharti zangu nitakupatia. Ukizikubali utafanya kazi.
Janvier, watu wako mbali na sisi hapa. Kuna watu wapo Toronto, kuna watu wapo Ottawa, lakini wanahitaji uende ukawafanyie mambo yako yale, maana naamini wewe unaweza, unaona.
Kabisa.
Lakini sasa ungeweka wazi ni sharti ipi ambayo mtu akihitaji kuweza kukuarifu wewe. Nina nafasi kwanza yako chance ya kujitangaza pia. Ni kipi na kipi ungeweka wazi?
Sharti yangu ya kwanza ifo nigharamie kila kitu, mavazi, juu niko na group, niko na watu wangu, ifo niwaambie tatugharamia mavazi, transport, usafiri, kila kitu. Ifo tugharamie pi malipo yale siwezi kuyasema hapa, yale itakuwa ni mie na yeye malipo. Mezile kwanza ifo uzifanye ndio tuenda kumalipo.
Okay, sawa sawa. Mko kundi la watu wangapi?
Ya, watu watano.
Watu watano. Je, ni wanamume tu au na wanawake?
Pako wanawake watatu, wanaume wawili.
Vizuri.
Yeah.
Nadhani wameweza kukusikiliza. Naam, hebu tukupe na nafasi ya kuweza kuchagua wimbo DJ aweze kutuburudisha. Unampenda mwanamuziki gani wa hapa Canada ambaye atatuburudisha katika kipindi chetu hiki?
Ya, napenda ule muziki wa Too Nice Mnyama unaitwa Give to Me.
Wimbo ambao aliweza kumshirikisha kwenye chorus ya Oza Boy.
Yeah, kabisa. Yeah.
Sawa, hebu tusikilize moja kwa moja na tukiwa tunamtazama DJ utundu wake katika mitambo yake. Bwana DJ, tupe vitu.
DJ B2K0 on the mix.
Haya mapenzi nipo kuluna music. Haya mapenzi eba desa karantua makila. Sijawahi kupenda staili hii baby. Mbona moyo wangu kwako umetulia tuli. Acha wewe wendo yangu saizi. Hapo nyuma kidogo niliteswa bahani.
Ringa ringa kama unavoringaga, baby, ringa ringa kama unavoringaga, baby give it to me, I say give it to me, baby give it to me, na mimi nitakupa love, baby give it to me.
Naam, vile vile tunamshukuru Bwana DJ B2K0 ambaye ametupa burudani ya muziki. Lakini hapa narudi tena studio kwa kuweza kumuuliza kijana Janvier katika wasanii ambao ulishawasaidia hasa kuwapeleka studio, audio, video, ni akina nani majina yao?
Yeah, kuna mmoja anaitwa, naweza kutajia baadhi ya watatu. Kuna mmoja anaitwa Dr.
Ndio.
Olege John Ndakaze. Ya, kuna mwingine anaitwa Wiz Design kwa nyimbo yake Nyaminga. Ya, kuna mwingine anaitwa Lavash Original.
Kwa hiyo msimamizi wako wa kazi zako kwa pale Burundi, Bujumbura, ni nani ambaye anasimamia kwa kuweza kuwakusanya wasanii kwa maelekezo yako na kuweza kufanya yale ambayo unayohitaji? Anaitwa nani?
Ya, ni journalist mmoja anaitwa Landry Promoter. Maana kule Bujumbura mwenye anataka atapitia kwake atanipata rahisi sana. Landry Promoter.
Karibu tena katika studio zetu.
Hapa najua huu ndo mwanzo, mazuri yako mbele.
Asante sana.
Yeah.
Wapenzi watazamaji ambao tulikuwa pamoja katika kipindi Hapa na Pale, napenda kuwataarifu na nyie pia wale wenye vipaji na wale wanaohitaji kupita katika vipindi vyetu au kuonekana katika kipindi Hapa na Pale, tunawakaribisheni. Kama mlivyoweza kuona namba zetu za simu, mnaweza mkawasiliana nasi na vipindi tofauti tunavyoendesha, tunawakaribisheni. Pia ningependa vile vile kumshukuru aliyepo kwenye kamera Bwana Thomas Sankara pamoja na DM fundi mitambo ambaye alikuwa akisimamia sauti zetu, na msimamizi wa matangazo ya leo alikuwa ni Bwana Julien. Mtangazaji wako alikuwa ni mimi Papa Fololo NIYONZIMA Omari. Sina budi kuwatakia furaha kwa wale wote ambao mliokuwa mnatutazama na kufuatilia mambo haya kwa karibu. Karibuni tena kwa mara nyingine. Bye bye.